Madam, yes.
Okay. Hi champions, hi. Kwa jina naitwa Valeria Rafael Kibate, ni msimamizi wa hii kampuni Afrika na nje ya Afrika. Na hii kampuni imekuja kwetu Tanzania mpaka sasa ina mwaka mmoja na nusu, inaitwa Fidelity Group. Fidelity Group maana yake ni nini? Ni uaminifu. Kwa nini na present hii kampuni? Ni baada ya kuweka commitment kwenye maisha yangu. Sihitaji kuwa maskini kwa sababu kuwa maskini ni gharama na kuwa tajiri ni gharama. Ninahitaji kuwa tajiri ili niweze kufanya mambo makubwa kwenye nchi yangu, lakini nikafanye mambo makubwa na watu wangu ili tuweze kufika mbali. That is the reason why I'm doing internet business. Hakuna kingine. Nahitaji financial freedom kwenye maisha yangu kwa sababu unaweza ukawa na hela nyingi ukakosa muda wa kuzitumia na muda wa kuspendi na watu wapendao kwenye maisha yako. Kwa hiyo financial freedom is my priority. Lakini kwenye maisha yangu ninapenda sana safari. Kwa kushiriki hii kampuni, tuna kila baada ya miezi 2 kuwa na safari za kutembea kwenye mataifa ya watu. Lakini kingine, nina ndoto kubwa za kutimiza humu duniani. Kwa kuwa na kampuni hii nimejikuta nimekuwa connected na mambo makubwa. Unaambiwa ukitaka kufanikiwa tembea na waliofanikiwa. Mwenye kampuni hii amefanikiwa sana, nimemfahamu tangu mwaka 2017 na akawa na ndoto. Kwa hiyo nimeamini kwamba kinachofanya watu wafanikiwe ni kuwa na ndoto. Sasa naomba usikilize Fidelity Group inaweza kututimizia vipi ndoto. Aliwahi kuwa na ndoto na hatimaye akaitimiza. Kampuni yake ameiweka public mwaka jana mwezi wa 6, mpaka sasa imetimiza mwaka mmoja tangu imeingia public, lakini makao makuu akayapeleka Azerbaijan. Why? Because blockchain technology company ya kwake ina base na magemu, na kwenye ndani ya magemu ana digital product ambazo ni NFT na coins. Vyote hivyo tutajua namna ya kuvimiliki, lakini kingine tunaelimishwa juu ya blockchain opportunities na faida zake. Anayekupa elimu ni mzuri kuliko anayekupa pesa. Kwa hiyo kwenye hii kampuni tunajifunza kujua kutrade na system, kufanya biashara na system, sio kufanya biashara na watu, kwa sababu ya internet. Unachokihitaji uwe na internet, uwe na device, uwe na mtaji, uwe na knowledge. Lakini vile vile experience always is the best teacher. Kwa hiyo tumeungana naye ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu yeye ameweza kufanikiwa kupitia haya masoko duniani, lakini anatumia watu wake, wateja wake kutangaza kampuni, wakati wengine wakiwa wanatumia blogs mbalimbali kama TV, social media kutangaza biashara zao. Yeye ameamua kutafuta watu wake walioelewa biashara na waweze kutangaza. Ndo huyu hapa anaitwa Mr. Zaki Hashimi. Ndoto zake na malengo yake na biashara zake ameweza kutimiza kwa sababu tu alichange mind siku moja, akasema ninajifunza kutrade forex, ninajifunza kutrade cryptocurrency, ninajifunza kutrade spot na masoko ya shares, tunaita kwamba stock market, kutrade na system. Na ndiyo hii elimu akawiwa kuileta kwetu baada ya yeye kuwa ameweza kufanya nini, kufanikiwa. Kwa hiyo maisha yanatusubiri sisi tu change mind ili tuweze kufika. Kama uliwahi kuwa na ndoto ya kujua kutrade kwa vyovyote vile, karibu kwenye hii kampuni uungane na Zaki Hashimi uweze kujifunza kutrade kupitia chuo chake kinaitwa Limitless Academy. Kama nilivyokuambia, hatuchezi mbali na mwenye kampuni, tunafanya kazi karibu naye, na hapo natuona hawa ni viongozi, baadhi ya viongozi Mr. George na Mr. Moses Mkin tulikuwa naye Dubai, lakini na wawekezaji wengine. Nikiplay hii game tulikuwa Jangwani. Kama ninavyowaambiaga jamani, tutembee tuoshe macho. Ukiwa Dubai, ukitoka Dubai ukarudi Tanzania ni kama vile kutoka Tanzania Dar es Salaam kwenda kijijini. You can imagine hilo gap la maendeleo lilivyo kubwa. Once ukipasua hiyo miamba unakuwa umejifunza mengi. Lakini waga naambia watu kwamba hata upepo wa baharini una sauti wa jangwani una sauti, unaimba sauti zote. Unaweza kuusikia unavyoimba sauti ya kwanza, ya pili, vyote mnavisikia. Kwa nikitoa shukurani zangu kwake, lakini na yeye alitoa shukurani kwa timu Tanzania. Kwa hiyo ni mtu jamani, sio kisiki.
Kwenye chuo chake aliamua afungue chuo aweze kufundisha hizo elimu ili zilizomfanikishia ndoto yake ya kumiliki blockchain system. Kwa hiyo anakufundisha ili wewe ukitrade upate profit. Anakufundisha forex trading. Forex market ni soko kubwa ambalo ukilala ukiamka, mzunguko wa pesa ni zaidi ya trilioni 7 dola za Kimarekani zinazunguka. Kwa kifupi, biashara za forex ni biashara za mabenki, ni biashara za insurance, ni biashara za pension fund, ni biashara za big big scheme company ambazo zina mtaji mkubwa wa kutrade. Sasa kama wao wanatumia pesa zetu maskini kutrade na kuingiza hela, kwa nini wewe usijifunze ukatumia mtaji wako na wewe ukatrade? Kwa sababu market ina iko chance. If you can't own bank, you can trade yourself at your own risk. What you need ni knowledge, experience, internet, device, but plus news huko duniani. Lakini kumbuka tuko kwenye ulimwengu wa metaverse, anatufundisha kwa namna gani huu ulimwengu unaweza na wewe ukakubadilishia maisha ukiwahi kufahamu unavyofanya kazi. Ni dunia ya tatu hii kuonekana mtandaoni. Sasa hivi watu wananunua viwanja mtandaoni, watu wanajenga property mtandaoni. Sasa mwenye kampuni yetu amejenga michezo mtandaoni, mfano Simba na Yanga imilikiwe mtandaoni. Kwa hiyo ikimilikiwa mtandaoni, ndani huo mtandao ndo tunaisema kwamba iko ndani ya metaverse, na property zinazopatikana kule ni NFT. Ili uweze kuwa part na parcel ya kinachoendelea mtandaoni, basi wewe ni kumiliki nini? NFT. Kwa hiyo NFT ni certificate za umiliki wa biashara yoyote, kama unavyonunua kiwanja ukapewa hati miliki, ile hati miliki ndiyo NFT kwenye ulimwengu wa blockchain. Lakini tuna cryptocurrency. Hili ni soko kubwa sana. Ukiangalia metaverse, NFT, cryptocurrency, haya ni masoko makubwa. Soko la cryptocurrency limesha turn up, limekuwa trilioni 2.7 something huko. Kama uelewi ndio umekwisha. Lakini tukizungumza metaverse, maana yake tunazungumzia hichi kifaa, dunia inayojengwa ndani ya hiki kifaa. Ukikivaa tu unatoweka hapo ulipo, unaingia kwenye dunia iliyojengwa. Ndugu wa Tanzania, niwaambie, makanisa yako yanajengwa mtandaoni, biashara zote zinahamia mtandaoni. Sasa kama hautaelewa namna ya kumiliki biashara zilizoko mtandaoni, maana yake unakuwa nyuma ya nini? Ya teknoloji. Na ukiwa nyuma ya teknoloji unakuwa end user kama ulivyokuwa end user kwenye cryptocurrency. Lakini the good news, kwa sababu mwenye kampuni amefanya huo ujenzi wa metaverse ya magame, basi amekualika uweze kumiliki NFT na uweze kumiliki coins kwenye upande wa investor, sio tena wa end user. Ndio maana unatakiwa kunisikiliza kwa makini. Wale wapenzi wa kutrade, ninajua mpo hapa. Live session za masaa 22 guidance kukwambia watu wote hapa ambao mpo ni mashahidi, watu ambao wameweza kuwapa signals, weka kwenye coin fulani, you always cash out money kwa sababu alikupa signal za kutrade. What is NFT? Kirefu chake ni non fungible token. Ni digital certificate ambayo inawekwa ndani ya blockchain ambako huwezi kuicopy, huwezi kusubstitute, huwezi kuisubdivide na zinakuwa presented na pictures. Kwa hiyo kama tukisema NFT always wage nauzwa ikiwa kitu kizima kama kilivyo, ndio maana tunasema kwamba ni pictures. Hizo pictures zinauzwa kama zilivyo, hakuna namna unaweza ukaigawanya, ndio maana inaitwa non fungible token. Is a digital certificate of ownership of a certain digital product ndani ya blockchain. Ukiangalia imegundulika teknolojia ya kumiliki ma NFT mtandaoni imegundulika 2020, lakini sasa hivi haya ma NFT yalikuwaga yanauzwa dola 150. Rate ungepata taarifa na wewe sasa hivi ungekuwa milionea kwa kujua tu kwamba NFT ni nini, ukimiliki inaweza nini kikatokea. Kwa hiyo kwenye NFT kuna gaming NFT, kuna membership NFT, kuna AI NFT. Kwa hiyo zipo NFT za sekta mbalimbali, art, music, zipo NFT za aina mbalimbali. Sasa hawa walioshiriki hizi, kwa mfano hizi ni membership NFT, waliozijenga hawa mtandaoni walijenga wakaziita ni membership, ni mamilionairs duniani ambao wanamiliki mayacht cruise ya haya mabiashara makubwa. Kwa hiyo watu kwa nini wanazinunua? Wanataka wao kwenye sako ya matajiri ili waweze kupata information za kupiga hela mtandaoni. Tukizungumzia blockchain ni system za watu, sio system za serikali. Ni system ambazo matumizi yake wanatumia watu. Kwa hiyo watengeneza system wao wanatoa service, maana yake wanawacharge fee wale watumiaji, lakini blockchain ndiyo matumizi yake.
Kwa hiyo ukielewa maana yake utakiwi kuzubaa kwenye upande wa NFT. Kwa hiyo mwenye kampuni yeye amejenga mchezo ambao ni 3D na una character 12,000 ambazo ndizo NFT, unaitwa Elysium, na ana timu nne: Shakima, Oregon, Moonbit na Zunis, maybe Man U, Chelsea hivyo. Yani hapo mmeisha nielewa. Kwa hiyo utachagua ununue kapi. Ni video game. Kwa wale wanaovaa ile miwani nimekuambia, hao unaingia ndani ya game na unakutana na hawa Shakiman, Oregon, Zunis, Moonbit. Huvu character bwana vuna tabia, amevijenga kwa tabia tofauti. Kuna ambavyo vuko happy, kuna ambavyo vuko sad, kuna ambavyo vuko hungry, kuna ambavyo ni fighter. Kwa hiyo wewe mchezaji ukijichanganya kidogo hapo utakutana na fire. Kuna ambao ni fire. Kwa hiyo ni mchezo ambao umedesigniwa kuleta raha, lakini wasiotaka kukutana nao live wanatumia hichi kifaa kinaitwa 2D ambapo wakiplay wanalipwa pale ambapo wakiwini. Lakini kumbuka, mimi na wewe tusiojua kucheza huu mchezo tunaalikwa kumiliki NFT ambao ndo wachezaji wenyewe. Anytime wakiingia uwanjani kucheza, basi wewe unaingiza hela aidha kwa kuwakodisha au kwa kuwauza, lakini umepewa option ya kununua wawili wakazaa, wazaliane wazaliane, babies wanacheza mchezo, na hiyo ndo faida ya kwanza. Lakini ikitokea ukawauza, kadiri wanavyouzwa huko duniani, maana yake ni opportunity yako wewe kumake hela, kwa sababu you are a first owner of that NFT. Ndio maana nakusisitiza make sure unamiliki NFT. Unavyonisikiliza asubuhi ya leo, you make sure unamiliki NFT wa kutosha, sio wa kutania. Sasa nakwambia hivi, if you want to be a medical doctor, go and study medicine. Usiende tu ukaamua ukasoma kingine alafu ukaenda kufanya operation, kwa sababu operation si ni kukata tu, lakini kama hujui kwamba nikikata hapa kuna mshipa, huyu mgonjwa nitamuua, maana yake you are not a doctor, hata kama uko excited enough. Kwa hiyo na yeye aliona anavyoingia kwenye ulimwengu wa magemu afanyeje? Kwanza aligundua gaming industry sasa hivi ni number one kwenye upande wa kuperform vizuri. Alistudy haya magemu yote akagundua kwamba haya magemu yote yamefanikiwa, lakini kubwa zaidi iliyokuwa limefanikiwa ni Axie Infinity. Alistudy blockchain zote akaona wamedesign vipi ili atakavyo design mchezo wake na ukiingia sokoni uweze kukamata dunia na uweze kufanikisha wamiliki na yeye mwenyewe aweze kufanikiwa. Aligundua magemu yote haya waliotengeneza haya magemu hawakuwa na hela, walikuwa na idea wakasubmit kwa mamillionaires, wakawapa hela, wakalaunch game zao, matokeo wakaja wakawadump. Lakini yeye kumbuka, ameingia sokoni yeye mwenyewe kama yeye bila kutegemea pesa za mtu yoyote, kwa sababu pesa zake aliingiza sokoni zikampatia faida, ndo maana akatengeneza mchezo wake. Kwa hiyo akagundua okay, yeye mpaka hapo ni the winner. Kwa hiyo akaja kwetu ndo lengo la kuja kutengeneza Fidelity Group. Akasema huko duniani kuna watu ambao wana struggle na hizi knowledge hawajaweza kufanikiwa. Every time wanavyoingia kwenye market wanalose hela, wakiingia kwenye market wanalose hela. Sasa time for me to teach hawa watu, kuwafundisha kuhusiana na masoko yanafanyaje kazi ili wasilose hela. Cha kwanza wapate hiyo fursa ya kufundishwa, lakini fursa ya pili ni waweze kuwatengeneza waelewe biashara hizi zote za crypto zinafanyaje kazi, ili wasiwe wanapoteza hela zao kwenye coins. Wakiwa wanaingiza hela wajue namna ya kupata. Lakini kingine, wao nitawazawadia zawadi ya share ya blockchain yangu, ili na wao wawe winners, waingie upande wa milionea, wawini leo na hata siku zote. Anakuambia anyone who will buy in my idea will become successful, will become billionaire, will become trillionaire in future there. 10 years to come utakuwa billionaire, trillionaire in dollar. Kwa hiyo prepare yourself, uprepare kwamba utakavyomiliki game lake unaenda kuwa trillionaire, kwa sababu amejiandaa vya kutosha. Na hii elimu anakupa, anakuelimisha ili ujue mchezo unafanyaje kazi, wewe mwenyewe uunganishe serikali ya kichwa chako, ujaji unamiliki wapi. Ametengeneza hawa character wote kama walivyo, 50% wako 12,000, 50% ni common breed. Kwa hiyo 6,000 wote ni common breed. Kwa nini ni common breed? Ni wachezaji wasiokuwa na nguvu, maana yake watapigwa sana. Wale wanaocheza game player hizi taarifa hawana, wanao play game taarifa hizi za kwamba hawa ni weak player hawana. Kwa hiyo kwa maana hiyo akatengeneza na PlayStation ndani ya mchezo ili wao wanaenda kuvuongeza nguvu, ana make money, lakini na anavuuza dola 150, tunaita IGO, Initial Gaming Offering.
IGO ya common breed ni dola 150 kwa mmoja. Fursa ni ya kununua wawili, ulipe 300 ili wazae mara nne kwa mwaka. Kila baada ya miezi 3 wanazaa mmoja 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 mmoja, wakitimia hao ndo wanakuwa wametimia. Ukijumlisha na hao wawili utakuwa umepata. Ukiamua kuwauza kwa mfano kwa bei hiyo hiyo ambayo ulinunulia utapata dola 900. Still you make money. Kama ulitoa 300 ukapata 900, you make money three times. Haya, rare breed ni wale at least ambao ni fighter, lakini hawawezi kufight. Wakikutana na hao wana fight, wakikutana na hao Legend wa Legendary wanapigwa. Kwa hiyo hawa ni normal player ambao wenyewe ukimiliki wawili wanazaa mara sita, kila baada ya miezi 2 na wiki moja wanazaa, kila baada ya mwezi 2 na wiki moja wanazaa, na watazaa watoto nane, watazaa watoto sita, jumla nane. Ukiwauza utapata 2400 chap. Ukiuza hapo, maana yake umemake money mara nne ya kile ulichonunulia. Na kumbuka yanavyozungukaga huko duniani, you will make money because you are the first owner of this NFT. Lakini ameisha tuambia badala ya kuuza kuna fursa ya kukodisha. Yaani hii system inavyofanya kazi ni kama wewe ulinunua kiwanja ukajenga nyumba yako. Baada ya hiyo nyumba kuijenga ukaamua uiuze au uikodishe. Ukiamua kuikodisha utalipwa milele daima, na huku hakuna cha maintenance. Maintenance haipo sana sana. Ukisha wamiliki wanazaa, unaongeza idadi ya uzao wako, na kumbuka wa undergo menopause, wanabaki wanazaa sana sana, kinachofanyika ni having. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa duniani, ladies and gentlemen, hautakiwi kuimiss. Sasa how do you unawezaje kumiliki hawa wote? Unawezaje kuingia kwenye chuo chake cha Limitless Academy kusoma? Unawezaje kumiliki hawa NFT? Ni wewe kuamua kumiliki kifurushi kimojawapo hapa ili upate access ya kununua NFT na upate access ya kusoma hayo masomo niliyokuambia ya forex trading, crypto trading na hayo makabrasha ya teknolojia yote. Kwa hiyo nunua kifurushi. Kwa hiyo Zaki akawa fair hapa, akasema kwenye hela yoyote hapa utakayoitoa, mimi dola 100 peke yake ndiyo hela yangu, ndiyo nayo kukata, lakini kingine kile ninachokufundisha ndiko ninakopeleka hela zako, ili ujue zinazaaje faida. Ni unavyokuwa unasoma unaelewa faida inakujaje, na mimi ndivyo ninavyokuwa naizalisha. Na baada ya hapo utachagua kwamba je, ulipwe kwa wiki 4% au uiache ikae mwaka mzima ulipwe 400% na zaidi kwa wiki 60 ambazo wewe mteja utachagua mwenyewe. Kwa hiyo ukiamua kwamba mimi zile zinazoenda sokoni, kumbuka kifurushi kidogo ni dola 200. Kwa hiyo 100 ni ya education inachukuliwa, 100 ndio inayoenda sokoni. Kwa hiyo 4% ni flat rate kwa wote. Kwa hiyo mwenye kifurushi kikubwa ndo ataonekana amepata hela ndefu. Mfano mwenye 10,000 atakuwa anaingiza dola 400 kwa wiki, dola 400 kwa wiki, ambazo hizi dola 400 zinazoingia kwa wiki zinagawanywa mara mbili kwenye wallet mbili ya wallet ya transaction wallet na wallet ya reward wallet, ambayo ya reward wallet ukikiliki withdraw na chajiwa 7% ya transaction wallet au chajiwi chochote. Ina matumizi matatu, ina matumizi yote kwenye system. Era ya kwenye transaction wallet unaweza ukainunulia kifurushi cha elimu ambacho ni dola 100 ile ya elimu, lakini vile vile inatumika kurenew mkataba. Kama mkataba umeisha, ukiwa na transaction wallet unaweza ukatumia kuirenew mkataba ulioisha au kifurushi kilicho expire. Yenyewe inatumika kurenew hicho kifurushi, lakini inatumika vile vile kuingiza mteja mpya. Maana yake unakuwa kama vile umekuwa wakala, mtu analeta hela anakupa, na wewe unatumia zile za kwenye system unamuingiza kwa kutengeneza pini. Lakini jambo lingine inanunua na NFT hiyo transaction wallet. Haya, kwa maana hiyo sasa, kama unasema mimi sitatoa, nitaacha mwaka mzima na hizo wiki 60 ambayo ni miezi 15, maana yake wewe utatengeneza 400% ambayo ni sawa na mara nne ya kile ulichokiweka. Lakini wewe uliyeamua kutoa, ukifika wiki 60, maana yake unakuwa umemaliza hela yako yote. Maana yake ni principal na interest vyote vilikuwa vinarudi, wewe unachukua principal na interest vilikuwa vinarudi, unachukua. Lakini huyu aliyeweka compounding, interest ikija inaongeza mtaji, interest ikija inaongeza mtaji. Hela malipo kwanza anayaita bonus, sio interest, kwa sababu this is not investment, is just education. Anakupa bonus as allowance, you are at school studying forex, crypto trading na mambo ya masoko na mambo ya huko duniani. Kwa hiyo sasa, kwa kusema hiyo, wale wanaoamua sasa Kuweka kwenye compounding, hawa ndo wenye faida nyingine sasa, kwamba unavyoweka kwenye compounding wewe umepata faida ya kwenda kumiliki nini? Share. Ukiamua ukija na hivi vifurushi vikubwa, unaweza ukaamua uviweke kwenye compounding au uvinunulie NFT. Ukiviweka kwenye compounding, una opportunity ya kufanya mikataba mingi na ukatengeneza hela nyingi. Lakini additional ya kingine unachokwenda kupata ni wewe kumiliki share za Elysium blockchain. Kwa hiyo hebu kwanza tuone compounding inakupa maajabu gani, kwa sababu compounding alizungumzia Albert Einstein, alisema ni ajabu la nane la kidunia, is the eighth wonder of the world. Those who understand it, they earn it. Those who don't understand, they pay it. Kwa hiyo compounding interest kwenye maisha yetu ina option hizi mbili: usipoielewa unalipa, ukiielewa unalipwa. Kwa hiyo kwenye hii kampuni ukichoose kufanya compounding, maana yake wewe utalipwa compounding. Ona maajabu ya compounding. Umeweka dola 5,000 imekuwa 20,000. Unapata message unaendelea au unaitoa. Ukisema unaendelea utapata 80,000. Ukisema unaendelea utapata 320,000. Ukisema unaendelea utapata 1,280,080. Power of compounding interest ndio inako apply. Ukisema unaendelea inakutengenezea dola 5,120,000 kwa mikataba mitano. You can imagine. Na kwa mikataba mitano jinsi compounding interest inavyokwenda, maana yake hii ni miaka 5 bila additional chochote. 5 years from now you put this money, you choose compounding, you get a lot of money. Lakini bila kusahau kwamba unakuwa mmiliki wa zile share za Elysium Game. Unazimilikije hizo share? Ndo ile pale sasa ambayo nimekueleza kwamba utamiliki hiyo share ya Elysium blockchain kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali. Ngoja ni share ili uone ni kwa namna gani wewe utaweza kufanya nini, kuingiza ukiamua kuziweka kwenye compounding, ni kwa namna gani wewe utakuwa the winner. Haya, iko hivi, unavyoamua kuweka kwenye compounding sasa, hapo ndipo unapata fursa zote. Utapata fursa ya kununua NFT hizo hela zako sasa ulizokuja nazo hizi big package. Opportunity nyingine, ukiziweka kwenye compounding utapata hizi asilimia za share. Share sasa inakujaje? Tuelewane wote kwamba blockchain Elysium ina coin milioni 50,000, total supply ina milioni 50. Asilimia 15 ya milioni 50 ndo ambazo hizi ndo share ya coins ambazo amezigawa kwa Fidelity Group. Ndani ya hizi 7,500,000 humo ndiko ambako wewe unapata asilimia. Kama umekuja na kifurushi cha dola 1,000 utapata dola 100,000 utapata asilimia 5 ya milioni 7.5 ambazo ni 375,000. Lakini ukilala ukiamka utakuwa unapata hizi coin 11,250. Sasa assume coin moja imekuwa dola 1, maana yake siku hiyo umeingiza dola 11,200 na ngapi na hamsini. Je, coin kama ni dola 2, maana yake uzidishe kwa mbili. Je, coin ikiwa dola 10, maana yake uzidishe mara 10. Hiyo ndo uzuri wa kumiliki share. Kwa hiyo na washauri watu wote mpange, aidha mnunue NFT au muweke compounding muweze kufanikisha maisha. Kwenye kifurushi cha dola 50,000 anapata asilimia 2 na